Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Huyu angekosa kuzaliwa na yeye Mwarabu au chakachua.
Ah, kisha wewe. Unataka kuniambia mtoto ni chakachua au? Kwa nini shemeji yako mjui?
Kumjua zangu napita na mambo yako yale.
We haya. Hebu niachie mimi nimpambe mwanangu. Umesikia? Nataka nikufanye uwe mpya. Na uwe mpya kila siku, isiishie hapa tu kwenye harusi. Mumeo akirudi kutoka kazini unamvalia kanga moja, sio unamvalia anakuta umeshavaa kanga yako moja nyepesi, mtandio wako mwepesi na vitu vinginevyo. Usipofanya hivyo atakuchoka. Unatakiwa kila siku awe na hamu na wewe.
Hapo hapo. Ingia hapo kushoto.
Mdogo taratibu. Umeme. Utakiwa kuomea mimi mwanangu.
Unajua mimi naongea na wewe vitu vipi?
Sawa. Si huyu ananishika kwa nguvu hivi jamani.
Tena vitu vya maana. Oh.
Dada nawe ungeweza hayo kukaa kwenye ndoa. Mbona wewe nikushinda bwana wewe? Tufanye again tu aisha.
Haya, maana mimi tena siwezi kuongea, ongeeni nyinyi. Maana kila nikiongea mnanikatisha. Haya. Nimekwambia hivi.
Mama, mama, mama. Njoo uone.
Nione nini?
Njoo uone na wewe mama.
Nione nini?
Njoo fanya haraka.
Huyu bwana kuna nini tena?
Njoo kama kazi. Mama leo kazi.
Mbona watu wengi vile?
Mwana mtoto mwana mtoto kwa kibonge.
Haya walikokuja ni yote tu nini?
Kazi. Mchana wangu yuko wapi?
Wewe. Hao watu mbona wengi sana?
Mama jamani, mimi ni mama wa mume wangu.
Wewe.
Umewaona? Wana mabegi, wana mashangaji kaja, watoto wale wamehamia.
Tena mabegi. Oh!
Msimuongelee hivyo jamani. Usiongelee hivyo, watu wamehamia, wewe tunakwambia ukweli. Inabidi uwe mkae sasa.
Yaani hai.
Ashatekwa. Hakuna mtoto.
Nashangaa. Mwenzangu ukamvoi ule pale. Tutaweza kweli?
Tusiweze kwa nini? Kila mtu anakula urefu wa kamba yake. Bwana vipi?
Mimi mtoto ananishangaza huyu ujue. Kazi ya Mungu.
Ila mamdogo.
Mamdogo ni?
Kamdomo tu.
Hey, usimwambie mdogo wangu kamdomo. Kamdomo vipi wakati kweli? Wewe nakwambia umekaa kimya.
Ah, sasa nimekaa kimya, mimi sina mdomo. Yeye mbona anaomba amemshinda na mzuri huyo.
Ha!
Kuolewa oleana ndio ya mkeka wala ya kualikwa. Mimi
Tena shika adabu yako wewe.
mwenye mdomo na nani? Mnakaza kuja usizeni. Hivi kijijini na mjini wapi rahisi kuolewa? Watu warembo. Lakini tumekuja nao wamechunda. Sasa mimi nani mwenye mdomo nani? Eh?
Achana naye kinega huyo.
Hadi mlokole yule pale kamshindwa na ana mia yake. Si umekaa gorofani pale? Uongo dadangu.
Sherehe ilivyo kuwa kimwemwe jamani jamani. Ndugu yangu kwanza ndugu. Tukae jamani, tukae sasa kama mtu mwenye 200 200 shilingi ngapi?
Keki.
Ah, gani jamani?
Mandazi ndio muda umekaribia ule.
Yeah.
Sawa mwanangu. Kabisa. Mwanangu mtunze mume na mama mume mwanangu. Sawa mwanangu, umetoa aibu. Yaani umetoa kunihusisha. Yaani hapa nasikia raha. Jamani. Chaka limeniingia tena kichwani.
Dani mwanangu, nimekuzaa na kukulea katika maadili mema. Naomba uende ukaishi na mkeo katika maadili ya mke na mume. Ukamtunze mke wako, ukampende mamako mkwe uheshimu familia ya ukweni na utuheshimu pia sisi.
sana, sana,
Kama kuna kosa dogo umefanyana na mkeo unalimaliza mwenyewe. Kama kuna kosa kubwa mke wako amekukwaza, basi nenda kaione familia yake, ana wazazi wake huyu.
Kabisa, kazaliwa.
Na kama kuna tofauti zozote kati yako na mkeo, basi wewe unaweza kumwona mshenga wako pia. Sawa mwanangu? Mimi sina mengi. Nafurahi tu leo kwa kukuozesha wewe mwanangu. Najua kesho na kesho kutwa pia nitamuozesha mdogo wako. Sina mengi. Naomba ukaishi kwa usalama na mkeo. Sawa mwanangu?
Mama yuko wapi? Mama simuoni. Mama yuko juu mwanangu. Tutaongea.
Kiukweli bwana Dani bwana umefanya kitu kikubwa sana. Unajua kwa maisha ya sasa sisi vijana kuoa ni ngumu sana. Maana tunaamini kwamba ndoa ni usumbufu, ndoa ni kujipanga. Kumbe ndoa ni maamuzi tu. Na unajua kinachotufunga si wanaume ama sisi vijana, kwa sababu tunakesha sana na wanandoa bado. Sawa? Stress zao nini? Ndoa. Oh, sidhani kama mimi naweza nikaingia kwenye stress za ndoa wakati naona wanandoa wanapambana nazo.
Unajua nini? Ni kwamba alichokisema Joel ni kitu cha msingi sana. Yaani mimi nimekaa nimefikiri kwamba hapa hakuna tena kuongea kitu chochote. Sawa? Kwamba bwana mwenzangu kwanza hapo tumpe hongera kubwa sana. Tena sana zaidi ya sana kwa sababu soma sawa wangu.
Sio mchezo.
Eh.
Yaani wewe huyu ni mtu wa wapi huyu?
Unajua hapa mjini mambo yanakuwa ni mengi, prika prika ni nyingi. Kwa kukutana na watu design tofauti tofauti ni rahisi sana.
Bwana, tukupe hongera kubwa sana. Sawa? Kwa sababu unaona ndugu zako hapa, ndugu yangu bado sana yani. Ah we.
Jisemee wewe ndo bado, lakini sisi tunaweza tukapata mkondo. Au vipi ndugu yangu? Wewe si bado sana, endelea kuwa bado sana. Wewe nani sikujua hapa mtaani kama mzee wa kulelewa lelewa, unapenda kulelewa. Mzee wa mishangazi Na mishangazi ya geza itakuua kule Mbweni. Shauri yako.
Unajua wewe kibonge, kibongo unanitafuta. Sijui umenielewa kwamba kila mtu ana utafutaji wake pesa. Sijui umenielewa? Sasa wewe ndugu yangu na hilo tumbo lako hilo tumbo limejaa maji sijui. Angalia hapo kama hujajamba sijui hapo. Wewe unakupenda nani wewe? Na hilo tumbo lako nani atakupenda wewe? Usinitolee mijicho mimi, toka hapo.
Cute. Hebu acha basi kulia sana rafiki yangu, umelia vya kutosha lakini. Halafu pia tambua kisicho riziki waga akiliki mama. Hebu acha basi usiwe hivyo lakini.
Unajua jinsi gani mimi nampenda Daniel. Anaweza kunifanyia hivi mimi.
Wewe Terminator. Yaani kwanza hueleweki. Ndio yaani wewe si nikute Dennis mkandaji, siji Terminator, yaani hueleweki. Sasa sikiza mimi kama sitambui. Najitambua vizuri sana. Nipo okay? Niko sababu yeye. Au sio? Sababu yeye.
Ah, jamani. Hivi nyie huo utani wenu hamjatega tu bado? Mimi niseme tu kwamba asanteni sana kwa support yenu ndugu zangu. Asanteni sana. Kwa kweli nimeiona support yenu. Na nimeamini sasa kwamba kweli nina ndugu, sio rafiki tena. Nina ndugu ambao sasa ni familia. Lakini pia kuhusu swala la kuoa, mimi nadhani sio maamuzi wala sio kujipanga. Bali mtu anapopata mtu sahihi kwenye maisha yake, basi hufanya hivyo.
Unaliamini?
Hilo naliamini. Sijui Terminator kama unaweza kulitolea ushuhuda.
Wewe anapiga huyu.
Oya. Oya.
Mwamba sasa hivi anaitwa Terminator.
Hivi mwanangu wewe ni mwana kufikiriaje? Wewe tabia yako kumfuatilia kashazoea. Oya atakuja kung'oa meno, unasikia?
Bwana tupo kwenye nanili tumemaliza kucelebrate harusi.
Kucelebrate nini bwana? Nitakupiga unajua wewe.
Sikia
Tulia kwanza, hebu tulia kwanza.
Tulia.
Tuliza nini?
Sisi hapa tunasherehekea.
Cheers kwanza, gonga Terminator cheers.
Cheers bwana.
Terminator weka cheers bwana.
Oya, kausha mwanangu, kausha.
Kwa tusitaki kuvuruga kinywaji.
Nadhani hapo
Leo zamu yangu, kesho, kesho kutwa mwingine mwingine, kwa tudumishe tu hii furaha ndugu zangu. Sasa
maana furaha ndo msingi wa hili jambo.
Kabisa kabisa. Kabisa. Sasa mimi naona niwaache.
Naelewa. Sawa. Ila fanya basi hili liishe. Usijiumize sana hivyo. Sikia BFF wangu. Kulia sio suluhisho. Yaani tukubaliane basi na matokeo. Acha kujiumiza. Njoo basi. Njoo.
Alichokifanya dada yako unaona ni sawa kabisa. Yaani ameshapita ndugu yangu. Kwani mjui mamako? Mamako mjui wewe. Alikimbia shule yani kule. Ya si ajabu. Shughuli kaja hata na chombo mchele hajaonekana siku tatu. Leo unashangaa nini?
Sio kwa siku kama ya leo mdogo.
Kwa sababu ya mwanae, si ndio? Kimeharibika nini? Mimi si nipo. Ona nilivyokuwa pambe kwanza. Na ile wigi ulionipa, sio ndio isigi? Yaani nakwambia yani kama za kwangu jamani. Aka nimependeza hatari. Yule mkweo. Basi nikwambie. Sasa baba mimi na wasiwasi. Yule mwanamume anaonekana naye. Yule mwanamume anaonekana naye. Sijui atamfanya vibaya. Sio atarudi salama.
Nashukuru tu shule mtoto wangu imefika salama.
Mama, mama. Unaona anaongea?
Mama yako mama kumbe inaonekana kwa sababu kalewa akaondoka na bwana.
Mzima yule.
Mama jamani, abadiliki. Kwa nini nilipokuambia Mwarabu mfike masiara? Sasa kuja kule Mwarabu anashinda nini?
Mambo mapema asubuhi tu. Asubuhi tu jambo limeanza. Tutaona mwisho wake.
Alopita hapa lokoma sura kama mizizi ya miungu.
Nilikuwa chumbani hata hajajua kama nipo chumbani.
Umeona? Tutaona mwisho wake. Usimsiani ndugu yangu.
Mwanao anaoa, wewe unaenda kulewa mpaka unabebwa na wewe tena.
Mwanao anaolewa.
Mtoto kakomani. Mume wako na yule mkubwa naye.
Mdogo. Ndio mambo watu yaache. Alichokifanya tu dada yako mimi
ila upande wa mume wako baadaye. Ona sura zinakomaa wewe usi.
Mbona giza?
Nenda mume mwanangu, huko kama kwa mama yako. Mume wako ndo kila kitu. Nenda kikamba chako kimoja. Kama mama yako. Kesho atakuja yule, namjua.
Kwa mama kuolewa sawa?
Unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe.
Huwezi kuishi bila mimi?
Ndio, unajua kabisa mimi nakupenda. Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Hivi Brenda, unafikiri mimi mtoto kumdanganya kwamba huwezi kuishi bila mimi? Kipindi ambacho kama uliamini kwamba huwezi kuishi bila mimi, kwa nini ulioa mwanaume mwingine?
Wewe achana kwanza na hiyo habari ya kuolewa. Wewe si unajua kabisa kama mimi nakupenda sana wewe. Mimi nakupenda wewe, moyo wangu bado uko kwako. Mimi nakupenda bwana. Sawa.
Brenda, mimi siliwezi. Sasa nisikize. Kuanzia leo Brenda, fuata maisha yako. Pambana. No, Brenda, mimi siwezi tena. Mimi mke wangu sasa hivi siwezi. Je, mume wako akija kukuta hapa?
Sio hivyo bwana,
Ah, no, mimi naenda.
Madam. Madam.
Oh, ni baada ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ndoa kila kitu hutokea.